26 tumeingia. Most of the trader bot wamekuja nazo. Nimeona hadi KP alikuwa nayo hapo. So Mushkan, uko na bot yako?
Mi nakuanga na AI yangu. Tulivunja simu hiyo usiku, the same same night.
Yeah, ukaenda. Semina ambayo ilikuwa about forex trader iliwapata mkiwa Dubai ama ilikuwa plan yenu mkiwa Dubai mtaattend?
My dream is a very big sports car. Unaona? Na sitasema ni gani, lakini I'm very entrusting on God. Lazima, if not this year, next year.
Mimi nilikuwa nafikia main port gari kule, main port
The problem hatukununua hiyo gari huko Dubai. We were to buy, trust me. Labda ulize budget ambayo tulispend Dubai.
Okay, budget ni ngapi?
Bro, not less than 5 million. Nilijua Bitcoin ikiwa around 1700 Kenya shillings. If I only had invested 50,000 Kenya shillings that time, bro, sasa ningekuwa na roughly 300 ama 400 million.
Hii Pentacoin mtu anaibuy aje ama mtu ataiaccess aje?
So that is why we are doing the round trips, okay? So kuibuy unahitaji tu kuingia OKX. Wacha tufanye hivi, sikiza. Wacha ni wa challenge. They want to know forex is real. Tell them we are doing a challenge to buy a car. Sawa? From forex. Document everything. Sawa? Wafanye wasifanye, mimi naanza next week. Hata ni vile sikuwa nimekwambia.
Ebu bwana, mambo vipi wa freshi kama kawa kama dawa. This is the Pluto Bulletin. Na leo niko na mwanangu wa nguvu na leo niko katika ofisi yake anajiita Mushkert FX. Lakini watu wengine wanamjua kama Mwangis. Ukisikia Mwangis ni mtu ambaye ako na mchumba. So hiyo S ako na mchumba, Mwangi ni jina yake. Ya na ni Mkikuyu na niko hapa kupiga naye interview kwa sababu unajua last month ametuonyesha kuwa alikuwa Dubai. Ni last month ama this month?
Tumeingia ni this month February, hatujaingia March bado.
Oh, this month walikuwa Dubai, waka create hapo time, nimeona wame travel travel, then kurudi papo wamebuy magari. So niko na most of the question ya kuuliza, but kuna interview ambayo tumefanyia kwa gari, tumetoka kutoka Garden City hadi hapa. Kama huja watch and watch, uangalie venye anaendesha gari, uangalie the pop venye zimepop, uangalie unyama zaidi itakuwa hapo. So Mushkert, uko aje?
Niko salama kabisa, labda wewe.
Okay, talking about it 2026, eh?
Okay.
Najua imeanza nini hapa January, most of the trader wamesema God imewalamba sana. We January ilikuwaje kwako?
For me it was just okay. Me, average I'll say just good. Si mbaya, si mzuri. Okay? But at the end of the day niliunda pesa. So I'm not in a loss.
Okay. Plan yako ya kuenda Dubai ilikuwa mmeplan na brother yako KP ama ilikuwa time sasa ya vacation mnafaa sasa muende?
Sisi bro tunaamkanga asubuhi tunaondoka.
Mnaondoka.
It was not something planned. Kuplan, we did not plan ile honestly. Si tuliamka tukafeel Kenya kidogo lazima tujipe break, waona? Tuka book ndege na tukatafuta visa na tukaondoka.
Okay. Mi hadi sitaki kuongelea story ya Dubai sana lakini mlitutisha unyama. Kwanza tuongelee hapa. Kuna simu mbili ambazo zilipasuliwa hapo na ulikuwa hapo. So simu ya kwanza watu wakasema ni kipindi, sijui haija blow, sijui nini, akagongesha. Ya pili, I think after 2 days, 3 days, hii yenye alibuy ndio akagongesha. So ya pili ilikuwa simu yako ama zote zilikuwa za Kenyan Prince?
Simu ni kubuy, tunanunua. Simu Dubai, simu zinatoka Dubai. So you just order on an app inaitwa Careem, kama mtu ameenda Dubai atajua. Na zinaletwa nyumbani. Si kama Kenya ukioda simu unaletewa mkebe. Pale unaoda simu no less than 1 hour simu imefika. So uliona tulivunja simu hiyo usiku, the same same night.
Yeah, ukaenda.
Pastor.
Ona wewe the Pluto na Kenyan Prince, eh? Ni Pentacoin.
Petacoin.
Pentacoin, eh? Nimeona kuwa mtakuwa mnaanza hizi rally zenyu like every county kuanzia Monday. Tebu tueleze hii Pentacoin ni nini? But kitu mlifanya mbaya sana. Kenyan Prince alivunja simu na message yangu.
Message gani?
Si ile like ya nini ya challenge. After nimetuma. Bro, naona huyo Mushkan na Kenyan Prince wanavunja simu hadi hakuisoma. Yeah.
Oh, ulituma ya challenge kama simu imevunjwa.
Wallahi walivunja na simu yangu.
Usijali, zile ni hela kidogo, so when you ukitrade bro, kuna vitu zingine si valuable sana, unaona? So kuvunja simu, sijui mbona mnaichukulia kama big deal, ila pande yetu si kitu kubwa sana.
Mi kwangu si big deal na kwa forex trader si big deal, lakini kwa watu hapa nje ni big deal.
Wasijihusishe na mambo ambayo hayawahusu. 'Cause sasa mbona ujiweke kwa situation ambayo okay, nimevunja simu, haikuhusu.
Mlituonyesha inatuhusu.
Si lazima uone. Waona, mi nimeweka pale kwa mtandao kuentertain watu, sawa? It is up to you, unaweza iona.
Lakini si lazima ureact. Sijui kama unanielewa. You see it, you scroll it, unapita na unaenda zako. Hata una assume hiyo story haiko. Wewe ni vitu ngapi unapatananga nazo kwa mtandao lakini hata ucomment?
Ni mingi.
Mingi sana, you get me? So mkishinda mkifuatilia kitu sana inakuuma na haikuhusu.
Okay.
Yes.
After simu ya pili, simu ingine ilinunuliwa ama hapo tu?
Yes, tulinunua simu. Hata saa hii ni vile I'm waiting for a pre-order. CS26 inatoka, I think hata inatoka leo usiku. Mi niko na pre-order already ya Dubai. Okay? Simu is okay for us, simu is an asset. Waona? Simu, yani teknolojia mahali imefika, for us a phone is an asset. Okay? So kama saa hii I'm really waiting for S26, mbona juu hii na feel imeanza kuwa slow. Okay? Again najua unajiuliza mbona mi sinanga iPhone nyingi. Mi am an Android guy, specifically Samsung.
Pia mimi, pia mimi.
So I have hiyo ingine lakini nilipia bibi yangu tu. Nilikuanga na Samsung 4. Okay? But saa hii niko na Samsung ngapi? Niko na Samsung 2 na hizo iPhone 3. Waona? So kama saa hii nataka niongezee Samsung ya ngapi? Ya 3. Mimi napendanga tu processor ya Android.
Okay, tukiwa hapo Dubai, sijui kama kuna hii seminar ambayo ilikuwa about forex trader, iliwapata mkiwa Dubai ama ilikuwa plan yenu mkiwa Dubai mta attend?
Sisi hata tuliipata tu. We met another forex trader, one of our friends kule, ndio akatuambia kuna nini? Event, seminar ya trading. Tukachomoka tu nyumbani tukaenda kujionea.
So hiyo challenge ilikuwa kama kuscalp ama kuflip?
Kuna challenges za kuscalp. Traders mnakaa kwa meza, mnapewa demo accounts zile, waona? Then mnashindana mwenye, mnapewa time frame ya 1 hour. 1 hour nani atakuwa ameunda the most amount of money. Mwenye ana emerge winner, kuna kazawadi kidogo mnapatiwa pale number 1, 2 and 3.
So hiyo ni real. Na ni wewe unajifund?
Ni kampuni na hizo challenge si za broker, hizo ni challenge za funded nini prop firms.
Oh.
So prop firms ndio walikuwa wanakuja wako pale, so wanakuja wanawapatia hizo prop firms zinakuanga demo the first phase. So wanawapatia hizo demo, mnang'ang'ana, mwenye anashinda unapewa demo kama ya 200K. Hiyo sasa real account sasa ung'ang'ane.
Oh, unajua nilishindwa. Yes, kuna matrader wakubwa niliona hadi Uganda trader walikuwa hapo, the like Africa trader walikuwa. So experience yako ulihisi aje wewe kupatana na other forex trader wenye wanafanya vizuri?
Bro, that is a motivation. Unajua the moment you're out of here, akili yako hufunguka. You see the bigger picture. Okay? Me one thing, the bigger picture ambayo nilipata, and that is why hata siku hizi hata magari nikiona mnashtuka na shangaa. In Dubai, mtu akizaliwa Dubai, ambition yako haitakuwa ni kubuy Harrier. Ukizaliwa Dubai ni either unabuy Porsche GT3 RS, unanunua Lamborghini Urus, unanunua Aventador, unanunua Corvette. Sijui kama umeona get. That is why kama sahi mimi my dream is a very big sports car. Unaona? Na sitasema ni gani, lakini I'm very entrusting on God. Lazima, if not this year, next year, basi nisijiharakishe. I must get that car.
Okay. Kuna kitu ambayo hapo tuliona kama kinaya. Yes, mlituonyesha mko kwa yard, mkasema guess what, nani KP akapigwa hapo na gari. Mimi nilikuwa nafikia main port gari kule, main port Lambo.
The problem hatukununua hiyo gari huko Dubai. We were to buy, trust me you.
Hiyo ilikuwa pesa ngapi hivi?
Hiyo ilikuwa around 17 million. Hiyo ni ikiwa hapo. Na ikiingia Kenya because of everything tutaileta na almost Kenya lazima upigwe 62% tax, around 27, 20, 24 million hivi.
Then kuship ingechukua muda inatoshana aje?
45 days. Kama inakuja na meli 45 days. Kama ni ndege maybe hata 5 3 4 days. Ona. So the reason hatukubuy hiyo gari, it's because it's a left hand drive.
Oh.
Sawa? Dubai gari ni left hand drive. So though ule jamaa ambaye tulienda naye alituambia huku kuna, yes, Dubai kuna right hand drive, na akatuambia yenye nilikuwa nimeona ni right hand. Kufika pale ni tofauti na nini alichotuambia. So tukamwambia if that is the case haina shida basi. Na tukamwambia ukitaka kutransform from left to right, bro, it will cost you almost 3 million. It's not worth it. Yes, tuko na pesa lakini si ni better tu basi. Na pia unaona kuanza kukata gari sijui ati inapelekwa right left, there is some issue inaweza leta pale katikati. So you better get yenye full ni nini? Ni right hand.
Na hiyo gari ilikuwa type gani?
It's a Corvette C8.
So nikiwa hapo, unajua mimi nilikuwa tu nawaangalia, nikaona mkapatana na Sammy Boy. So ilikuwa coincident ama alikuwa?
It's a coincidence. It's a coincidence.
Oh.
Juu hata I think alienda mbele yetu. Ndo akarealize tuko kule, akatutafuta, tukasalimiana juu sisi of course tunajuana.
It was a coincidence, nothing planned.
Okay. Tutoke Dubai, kuna swali ingine ya Dubai. Okay, Dubai, eh? Ni place gani ambayo ulienda ambayo ulikuwa umeiweka kwa bucket list yako ukitoka Kenya lazima ni attend hiyo place?
Dubai. Oh, the only place yenye lazima mngejua ni, unajua Dubai ndo mtu ujue kwa Dubai lazima uende ski jetting kwa the famous, inaitwa nini hata nimesahau. Acha nikwambie jina hiyo building. Al what? Acha nikuoneshe, sawa? That is the famous building yenye lazima ukienda Dubai lazima everybody mwenye inaitwa Burj Al Arab, Burj Al Arab. Sawa? Ukiwa pale si uliona ni ski jet, lazima ungeona Burj Al Arab, unaona? So that was the nini? The place yenye nilitaka kwenda kuona sana sana. Achana hata na Museum of the Future. Ile kila mtu amezoea. That experience bro, unasikianga tu roho imefunguka. Ushaiona mahali tu umesikia maisha uko at peace. Ni pale sasa.
Okay, tuongelee about 1 hour aeroplane drive. Sijui ilikuwa 1 hour au ilikuwa 45 minutes.
Inakuanga unaweza lipa ya 45 minutes ama ya 1 hour. Si tulilipa ya 1 hour.
Hela ngapi? Kwa sababu hapa Kenya ukiona mtu amependa tu helicopter kuzungushwa tu Nairobi. Hela ngapi hapo?
Wewe unaona ni kama ni pesa ngapi?
Wacha tuseme tu 2 million hivi.
Ah, hiyo naye sitakudanganya. Hiyo utakuwa umewadanganya.
Pesa ngapi?
Hiyo ni pesa mingi, tulilipa $6,000.
$6,000 hizo ni kama tebu tufanyie hapo roughly.
Nataka kujua 6,000 unafanya tu na 130. Si pesa mingi. $6,000 times 130 inakuja around 780,000.
Watu wanne.
We were four of us.
Mkaona Dubai venye iko.
Cause initially walikuwa okay, si ati tulilipa in dollars, but kwa wanalipishanga 22,000 dirhams. Wao unajua wana work na dirhams. So walituambia 22,000 dirhams. So ukiconvert 22,000 dirhams ndio unapata, ni vile mimi naisema in dollars, but sawa kama ni Dubai unafanya na 22,000 dirhams.
Okay, kuna kitu ingine ya Dubai hapo. Nataka tutoke Dubai tuingie Kenya. I think kuna kitu ingine unahisi mlifanya Dubai hatukujua.
Kitu ya Dubai. Labda ulize budget ambayo tulispend Dubai.
Okay, budget ni ngapi?
Bro, not less than 5 million. Wacha nisiwape juu sina the exact figure ati nitawaambia 5.1, but not less than 5 million.
Okay, hiyo najua ni ukweli uko capability kwa sababu mimi nawajua. Unajua watu
Hiyo si mimi naye si unajua mimi sinanga finyo na nini. Not less than 5 million. Yenye UNS.
Yeah.
Yeah.
So talking about trading, eh? Wacha tuongelee trading, eh?
Niambie.
Kuna hii issue most of the forex trader wameanza sasa kusema pool trading, whereby unachukua kama forex trader wa 10, unachukua 100K, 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 then unaweka kwa account moja, then unatradia, then utachukua kama tuseme 60%, then nyingine ufanya nini. So we pool trading unafanyanga?
I do it with my entrusted investors, sio ya kila mtu. Sio ya kila mtu. Mbona sio ya kila mtu? 'Cause kupata watu ambao wako na that amount of money ni ngumu. Sawa? So me I only look for people we know each other, hata fellow forex traders, unaona? Mtu mnaweza toa mita mita mita.
But si unaweza anza na tuseme 1,000, 1,000, mkiwa forex trader mtoe 1,000, then mpatie forex trader moja.
Sisi hata what we do as us sasa, tunashikananga forex trader, tuna fund account, then tuna sit down and do our analysis together. So si ati ni mnapatianga mtu, ah ah. Si tuko hapa wote, sawa? You come together to one conclusion, we are supposed to buy gold. Sawa?
Na mnapatiana reason.
Na tunapatiana reason. That is why nakwambia you only sit with like-minded people. Sawa? Mumefund mimi account nasoma 3 million ama 4 million, si ndio? 4 million mkiwasha lot ya kitu kama 10 ama 20. Do you know how much you'll make if you get only 200 pips? Another 4 million. Na gold kumove in terms of 200 pips, hii ni pesa, hiyo ni movement kidogo sana. Unaona? So that is why mimi hivyo ndo mimi sasa nimefanya so far na marafiki zangu peke yake.
Okay, talking about copy trading, eh? Yo, most of the people wanapenda copy trading kwa sababu unaweza copy trade zako, then zikiingiana zitaingiana.
Ni kweli.
We advantage ya copy trading kwa mtu ako na less account na yako?
Sasa copy trading ndo ujoin copy trading, okay? Lazima ukuwe na kila mtu mwenye anafanya copy trading there's a minimal capital atakwambia, unaona? So kama mimi ndio niambie msee like ndo make something sensible, if you're coming to copy trade from me, have at least $1,000, unaona? Mimi ukicopy trade from me na $1,000, at least kila siku nisikupea over exaggerated figures, 100 to $180 hautakosa. Unaona? 100 to $180, that's roughly 12,000 to 21,000 Kenya shillings. Bro, hata uzunguke wapi hakuna mtu anaunda hiyo pesa, hata kwa ofisi. So in a month, tuseme hata to trade around 16 days, hiyo ni 160K to 200K in terms of top up, unaona? Because unaona trading is like any other business. What you get at the end of the month inafaa ikuwe ranging ya 20 to 40% in terms of returns. But because si tuko na hiyo skill, hata tunaweza kufanyia 90% or 80%, unaona? So trading haikuangi ati ni fancy thing. It's just like any other business, ni vile yetu iko na freedom.
Okay, for now ni watu wangapi wana copy trade kutoka kwako?
Sasa sifanyi copy trading juu sijarudi tangu December. The last time I did was during the December holidays. Sija settle bado ija, but naweza anza March.
Okay.
Okay? Yes.
Okay, talking about account management, huwa unapitia status zako unasema kuwa just give me 100, si 100, 1000 USD nikufanyie account management. Hebu tuelezee nikikupatia nini nafaa nifanye na wewe nini unafaa ufanye?
Account management simply means account management in real life ni kama wanaitwaje? There's these organizations that you give access to your money, then wanakupatia percentage after some time. So what happens is mi nakutradia, alafu whatever we make sasa tunaongea kutoka hapo. Unaona? Yes, simple as that.
So hii 1000 utanifikishia ngapi ndo tu withdraw?
Ina depend sasa. Hiyo ni that's why unasikia ni tunakaa chini tunaongea mimi na wewe.
Na ikiblow imeenda.
Sasa for example kama kuna kitu inaitangwa threshold, okay? Threshold ni like in any business yenye unaingianga kuna kale ka risk factor. Niko na 10 million, but kwa hii 10 million I'm willing to risk only 2 million. In case 2 million nirambe, wacha nirudishe 8 million zangu wapi? Kwa mfuko. Nijue vile nita structure, unaona? So even in this field unasemanga maybe kwa 1000 let me do 300, hiyo ndio risk factor yangu ambayo naweza kufanya nini? Amua kujaribu. After hapo hiyo ingine narudisha kwa mfuko. Unaona? Yes.
So hii 1000 ikienda vibaya mimi utanirudishia pesa ngapi?
Nini hiyo? Hakuna vile 1000 inaweza enda vibaya yote. That's why nakwambia kuna ile risk factor unakuja in terms of something you're ready to risk. Are we together? I have 1000 but I'm ready to risk 300. Unaona? In case 300 ni nini ndio unasema hapo sasa wacha niwachie hapo. Yes, thank you.
For now account management sasa hii uko na watu wangapi unafanyia hivi roughly?
Siwezi jua, siwezi kudanganya.
But wamepita mbao.
Wamepita.
Wamepita mbao. So ukifunga trade maokoto ni mingi, nasikia tu confirmation, we bro nitumie pake, we bro nitumie pake.
Hiyo bro, hata it's not the main thing. Hiyo inakuanga tu ni ya by the way for those interests. Sijui kama una get.
Ya hii kitu inakuwa by the way.
It's not even part of, hata si kitu ya kuifikiria kabisa.
Juu
Hiyo hata ni nyinyi sana ufocus nayo. That is not even mi haja yangu ni mimi naokota ngapi bro. Unaona? Juu mimi account yangu siwezi kudanganya, not less than 5 million funded.
Unajua watu wengi wanafikianga mnapatanga do na nini account management. Hii ni kama tuseme ni kama tu na trade mimi but nataka tu kukumanejia. So hii ni maokoto marupurupu tu.
Account management, so that's why hata tunafanyanga copy trading. It's way, ni kama tu copy trading. Sijui kama una get. Ni copy trading only that unapata maybe huyo msee hata hajui kuconnect to copy trading. Unaona? Juu ukiniconnectia to my copy trading, it's as if you just I'm doing account management. It's only that I the same, hata sina access ya account yako the same way na
Then copy trading ni vizuri. Juu itajikata ukimake profit direct.
Exactly.
But account management unaweza pigia client
So that is why mimi na prefer copy trading. Na copy trading from March nitakuwa nimerudi. Unaona? Sasa hivi unaona tulikuwa na mambo mingi, hata nikiwa Dubai mimi sikuwa nafanya kazi, but tulikuwa tunaishi. Because Dubai ukiingia bro, ile hewa ni ya kupumzika, yani unapunga hewa tu.
na kukula.
Kukula tu, kuzurura. Again Dubai is expensive. Kama kila siku una ka 50,000 bro, baki nyumbani tu.
Okay. Talking about kuna kitu ambao nimekuona wewe The Pluto na Kenyan Prince eh? Ni Pentacoin.
Petacoin.
Pentacoin eh? Nimeona kuwa mtakuwa mnaanza hizi rally zenyu like every county kuanzia Monday. Hebu tueleze hii Pentacoin ni nini?
Petacoin is just a crypto. Mtu yeyote anaelewa what is crypto. Okay, it's any crypto coin. Kitambo mulisikia Worldcoin. So unakumbuka Worldcoin kitambo yenye ulikuwa unakuja unaskaniwa macho, unapewa mihela kila nini. Na sasa Worldcoin is still there, only that mtu mwenye ana understand crypto ndo anajua mahali iko. Okay? It's on the exchanges like Binance, OKX, Dexscreener, hizo zote. Okay? So Petacoin is also another coin like Worldcoin vile tu ilikuja. Mkaisikililia, wengine wakaipuuza.
Mkanyamaza wakati Worldcoin ili launch, watu wakaokota hela zao. 'Cause mimi siwezi kudanganya, Worldcoin mimi made me a lot of money. The same way sahi mimi ni kuwapea tu opportunity, like nili identify haya, niliona kuna Peta inakuja, unaona? Na as somebody who has knowledge, vile tu nikipata opportunity ya kuambia Monday tuna buy gold, me I tell people, whoever takes it anachukua, waona? Kama mtu mwenye alinisikiza weekend buy gold, I have DMs, I have DMs sahii mtu ananiambia, "Mush, mi hata nilitrade hiyo buy nikafunga wiki."
Amekula mapips.
So kama sahii mi niliona tu another coin kama Worldcoin imekuja, nikasema acha tu ni inform people, if at all watachukua sawa, wasipochukua pia sawa, unaona? 'Cause sisi we are more experienced in terms of online field, unaona? Na niki-identify, 'cause I'm gaining nothing from it, unaona? Na niki-identify an opportunity, sharing it is not a crime, 'cause I've not come and told you niaje it is a must do this and this. No, I'm just giving out my view, unaona? Vile online kuna mtu anasemanga ana advertise sabuni fulani, unga fulani ya ugali, unaona? Yeye akisema hivyo simaanishi ati unafaa kwenda kutumia unga ya soko ama nini. Ah, it is you to choose.
So hii Pentacoin mtu anaibuy aje ama mtu atai access aje?
So that is why we are doing the round trips, okay? So kuibuy unahitaji tu kuingia OKX. OKX is a decentralized exchange. Anybody in the world has access to it. Unaona? Unaingia tu OKX, unatafuta Petacoin, unaipata pale. Mi nimeona ni kitu iko na potential to make you millions. Una get?
So si wewe una si yako. Ni wewe unakuja nayo ama ni nini tu una
Si it's something that is mimi nikaa tu hype. Mimi sina uhusiano nayo. Unaingia tu OKX, una download from Play Store, una download from App Store, unaona unatafuta Peta. Unaona? Ni kama vile mimi nitakwambia buy gold. Mbona nimeona opportunity kwa gold. So nikwambia buy Petacoin ni juu nimeona opportunity pia kwa nini? Kwa watu wenyewe hawezani na forex, unaona? So na utakuja kuniambia by December. It's only that people don't have patience. Na nitakukumbusha hii siku. Mtu aliekelea maybe hata tuseme kitu kama 100K kwa Peta, nitakwambia December sasa angekuwa na 4 million. Uniambie na ulisema. Sawa? Bitcoin came. Many people ignored it. Do you know mimi nilijua Bitcoin ikiwa around 1700 Kenya shillings. If I only had invested 50,000 Kenya shillings that time, bro, sasa ningekuwa na roughly 300 ama 400 million from only 50,000 Kenya shillings. Lakini nilipuuza, yes.
So for now, hii coin kuibuy ni how much?
Sahi ukiwa hata na thao Kenya shillings, you can buy
Moja tu.
Coins. Unaona any crypto hainanga limit ati ya kama nguo vile unaambiwa ni fixed 350 Kenya shillings. Ah, crypto hata 10 bob una buy, 20 bob una buy, but sasa returns zako, for example, acha nikupee, acha sasa nikueleze, sawa? You have mi niko na 10,000 Kenya shillings, wewe uko na 100,000 Kenya shillings. Sawa? 10,000, tuseme hii coin iende times, iende 100% gain. Wewe utapata an extra 10,000, which is utakuwa na 20,000 in total. Mimi nitapata 200,000, an extra 100,000. That is how crypto is. Crypto is directly proportional. Okay? So crypto ukiekelea 1 million iende 2x, umeunda 2 million. Ule aliekelea 5 bob iende 2x, ameunda 10 bob. So same movement but different what? Outcome. Unaona? So crypto pia inategemea na mfuko yako. Okay? So the more you invest, the more your returns. Any biz, hata si wachana na crypto, any business. Tuseme tunafungua hardware na wewe, wewe uwekelee 100,000, mimi niekelee milioni 3, bro, we can never be the same.
Okay, mi nilihave interview na msee wa crypto, akaniambia crypto unaweza buy coin leo then ubuy kesho, yani wewe kuwa tu una buy.
Exactly, that is now called compounding. Hiyo inakuanga sawa, and that is what even I do personally. Unaona? Si lazima ubuy at 10 million leo. No. Ekelea leo thao, kesho ukipata thao mbili weka.
Juu utaambiwa kesho kuna coin nyingine na kesho kuna ingine.
So endanga ukibuy kidogo.
Slowly.
Hiyo inaitangwa building your portfolio. Are we together? At the end of something like 5 years is when you come and realize, ah, nimekuwa nikicompound, right now I have almost 15 million. You never realize that small shilling yenye huwa mnadharau kwa siku, yenye unaenda kushika nayo mzinga tuchwani. Ukiekelea tuchwani thao, tuchwani thao, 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 thao kila siku. Compounding has a lot of power. Kwa mtu yote amefanya economics, watu wengi hata huomoka na compounding. Waona?
Okay, talking about crypto kwa sababu nakuanga na kafununu. So hii coin, eh? So watu wenye wajuange crypto, hii coin yes unaweza ibuy, then inaweza enda chini, but ikienda chini si ati ni kama forex ati umeblow.
Eh, huwezi.
Ah, ah. Utagojea hadi ile time itaanza kuenda.
Itarudi tena. Yes, correct.
Itaenda juu. So hakuna pesa zako zitapotea.
It's only that you'll be in a drawdown. Uliekelea 100,000 lakini sahii coin imekurudisha unachezea 54,000, 56,000. But there's a time pump itakuja irudi hata ipite hiyo 100,000 yako. Kama for example sahii Bitcoin.
Sawa? Kuna jamaa alibuy Bitcoin ikiwa 100K. Sasa Bitcoin iko 60K. So kama aliweka 2 million, sasa ako na 1 million tu ina float hivi. Sawa? Haja lose do. If Bitcoin goes back to 100K, milioni yake mbili inarudi. Ikienda 200K anakuwa na 4 million. Unaona? So it's only that inakufanyanga, inakutorturingi. Inakufanya ukae uneasy. Unaona? Because una imagine ulikuwa na milioni 2, alafu for the next 2 months milioni yako moja tu iko na market. Unaingoja tu irudishe.
Okay, talking about hii rally yenyu. So ni nyinyi mtakuwa mna facilitate everything.
Sisi.
Nyinyi mna facilitate, eh? So watu wakuje waambie the advantage of buying coins, sijui nini, inaisha.
Exactly.
Wakikataa kusikia wasikie.
Bro, as we bring opportunities, 'cause number one, siwezi maliza pesa iko kwa crypto. Hata mimi mwenyewe I don't have the capability to even take 0.001%. Kuna ma big fish, sawa? So mimi nikipata opportunity, hata next time utasikia tu nimepata opportunity ya kitu ingine. Nitakuja ishare. There's nothing I gain by sharing, there's nothing I gain by gatekeeping. Unaona? Nikijiekea hainisaidii, nikishare hainisaidii. So which is easy, acha tu niwapatie. Kuna mtu mwingine pia hapo nje, maybe he or she has an issue one two, na itamsaidia.
Okay, so nataka ushare na wao venye itakuwa, then nitakuuliza swali moja, then tufunge.
Sawa.
So mnaanzia wapi?
The rally, wacha nikwambie. So the rally will be like this. Acha niende kwa start.
Kuna Monday, kuna HH Tower.
Monday iko Nairobi, HH Towers. sawa.
Date 2.
Hiyo ni date 2.
Kwanza saa ngapi?
From 11 a.m. Sawa. Najaribu kutafuta hiyo the nini plus full locations.
So kuna chakula ama tu watu Kweli itaenda hadi lunch.
Chakula iko, watu wakuje.
Lunch time si?
Si tunaanza 11, bro. So tukichukua hata 2 hours unaona. So Monday tuko Nairobi, HH Towers. Okay? Tuesday tuko Nakuru, place inaitwa Nuru Place Hotel. Okay? Wednesday tuko Eldoret, Comfy Inn Hotel. Thursday tuko Kisumu, Myridge Hotel. Friday tuko Kisii, Mwalimu Hotel. 7th tuko kule kwa Masai Narok, Chambai Hotel. Alafu sasa turudi Nairobi. Okay? So yetu tutazunguka tu hivyo, tuwapee idea na tunyamaze.
Okay, mimi nitawajoin tu Monday kwa sababu siwezi ingia huko kote kwa sababu niko na shughuli zangu.
Eh, naelewa.
So talking about, nilikuwa nataka kuuliza 2026 tumeingia. Most of the trader bot wamekuja nazo. Nimeona hadi KP alikuwa nayo hapo. So Mushkan, uko na bot yako?
Mimi nakuanga na AI yangu.
Okay, tuongelee AI yako.
Yes. So what you always do is, mimi since I started trading, I've been doing it manually. Okay? As I do it manually, there is a structure that I follow. Yani kuna ile something, si ati kuna kuwa na anything, ni the same thing na repeating each and every day. Unaona? Kama na buying when market reaches a certain place. So what I do is natumia AI sasa ichukue hii kenye nafanya manually, ifanye nini? Automated. Are we together?
Yeah.
So ikifanya automated, kenye nafanyanga manually ndio yenyewe tu ina execute. Una get? So si ati yangu I understand what the AI is doing. Shida hizi zingine za hii side ingine hauelewangi ni nini inafanya. Again, it is trading things that are not even controlled by financial global markets. Deriv, the market is not controlled by the financial. Hiyo inakuanga inacontroliwa na nini? Is it a computer generated signal? Sawa? Hiyo ni computerized. So hakuna background. Kama yangu inajuanga ukiona volatility ya XAUUSD inajua ni kuangalia news. Sawa? So ni kitu yenye ni mimi tu, but nimeiweka ikuwe automated.
Na umekuwa nayo for how long?
Around 4 months, okay? Na until now bado naendelea kui backtest, kurefine everything.
So for now nani wameiona? Ni watu wangapi wako nayo?
Almost only 15 people.
15.
Maximum.
How much kuown?
Sahii hata sipeani, acha nikae nayo.
Taki niunde pesa.
Mimi sitaki uanze kusema Mush ameenda kuuza nini. Ah, ah. Mimi wacha nikae na nini yangu, sawa? Mimi let me stay with my hidden. Juu hata watu wenye wako nayo ni hata sahii tunaona jamaa wangu ndo ameniitisha sahii. Sahii tu. Na huyu ningekuwa nauza ningemuuzia, lakini nimempea bure. So unaona?
Si pia mimi unipatie bure pia mimi.
Ya XAUSD ile yetu nikamwambia yes, nimemtumia.
Si pia mimi unitumie. Kweli hamtaki niomoke watu wa forex?
Hapana, unajua shida ni mnakujanga, oh, jamaa Jamaa ameanza kuuza bot, sijui nini.
Ah, hela ngapi, hela ngapi?
Ah, ah.
Ah, hela ngapi basi?
Bro.
Tuongelee hela ngapi?
Wacha tutaongea hiyo off the camera. Hiyo tutaongea mimi na wewe. Wasiseme nauzanga AI mimi.
So guys, nilikuwa napiga naye story Mushkert FX.
Yes.
Kuna swali ambayo sija kuuliza ambao unataka kushare?
Ah, swali labda uniulize.
Mimi niko na moja.
Nilisema kuwa kuna challenge ya forex trader ambao tutakuwa tunawafund.
Yes, tunafanya. Fanya hivi.
Ngoja kwanza, nikatumia Geoffrey Mosiria. Hadi ni huwa tuna chat like every day na Geoffrey Mosiria. Nikamtumia but hakunijibu. Nilikuwa nataka kuja na wake.
Bro.
Ama unataka tuifanyaje?
Bro, mimi niko tayari. Wacha tufanye hivi, sikiza. Wacha ni wa challenge. They want to know forex is real. Tell them we are doing a challenge to buy a car. Sawa? From forex. Document everything. Sawa? Wafanye wasifanye, mimi naanza next week. Hata ni vile sikuwa nimekwambia. I am doing a challenge to buy another car. Niongeze collections zikuwe ngapi?
Tatu.
Tatu.
Mimi niko na forex trader wawili wenye wako willing na hiyo challenge.
Sasa hizi ziko mbili. Sawa, wacha mimi wakuje wasikuje. Huyo Geoffrey Mosiria mahali yako. Mwambie today is on the 26th of February. Around the 3rd of March. Achana second Jumanne, I will be starting a challenge to buy a new car. Tell him to stay tuned. Okay? And when I launch it, I shall mention him. Nimwambie mzee, si ulisema forex ni scam. Wewe fanya challenge tuone kama utanunua gari.
Sa hiyo challenge nitakuintroduce kwa ma forex trader wenye walikubali.
Haina shida. Mimi nilikubali bro.
Si uliona nilifanya video nikatumia wote na wote niliwa DM.
Yes. Exactly.
So kama inge happen, hakuna forex trader angesema huyu jamaa wa Pluto alituambia, wote niko na namba zao.
Yes.
So kuna forex trader ambao wako ile hadi wananiambia simu sijui. Nilikuwa nipata na Geoffrey Mosiria on Wednesday jana, akakuwa busy tuongelea about interview na hizo mambo, akakuwa busy.
Mimi nitafanya hiyo one of one. Si nimebuy gari February. Wacha ning'ang'ane within one month, ni buy another car within one month. Sawa?
But watu walinichukulia vibaya. Mimi siko hapo prove kama ni real. Juu pia mimi nafanyanga nini? Mimi niko hapo kwa potential client ambao wako na do wanaweza wekeza.
Kweli?
Kwa sababu ukiambia mtu forex iko na, wanasema ni sim tu, but sisi tunajua iko na pesa.
Wanaweza wekeza.
So potential, imagine you upate client kama wa 10 wenye unakuwekea 2 million tu account management.
Bro, wameniondoa block. Hapo kila siku tunaunda milioni 1.
Bro, wewe unafikia pip moja ikienda hivi.
Bro, milioni 1 kila siku.
So mimi nilikuwa naongelea hiyo watu wajue, but kuna watu walikuwa wanasema mimi siwezi, sijui nini, sijui.
Walichukulia vibaya.
Hiyo.
Bro, in Kenya people will always have the negative mindset. Na hiyo ndio shida yetu wa Kenya. Bro, mimi mwenyewe I was on the other side of life. I can tell you. Nikiwa ile side nyingine ya maisha, alafu naona kijana ako 23 hivi hivi ashajiondoa ameenda. You know, wewe una expect nani ako na pesa? Mtu ako 40, mtu amekaa kaa kwa kiti, mtu ameingia kwa government. Ukiona mtu ni kama sasa mimi nione mtu ako 19 na already ashanunua gari, nitakuwa zile za wewe si mtu ndugu yangu. But in reality bro, right now we are in an era, sisi kama Gen Z we are in an era where money making is very easy. Ukiingia online dakika 10 huwezi kosa 15K a day. Na 15K a day mwisho wa mwezi unaweza nunua kagari kako kazuri. Mazda Demio is affordable.
So guys, kama unataka hii challenge, mimi niko na forex trader wawili mimi hadi walikuwa wameniambia wanakuja na pesa zao. Mimi nilikuwa nataka tu wafund.
Si mimi na fund 5K.
Mimi hadi sikuwa nataka ati mtrade haraka kwa sababu kuna scalper, kuna day trader na nani. So unajua mimi ningewaholdaje? Scalper tuweke kila mtu tuweke do. Wewe enda utrade nayo. Bora usiongeze. Unajua nitakuwa na login kwa.
We una We create account.
Mimi niko na login. Wewe enda tu ucheze tu nayo, but enda tu make tu profit yenye iko na akili. Juu siwezi kufund nini 10K then uniambia tu make 200 nini kapesa kidogo.
Iko na
Enda tu, tunataka tu hao watu waone kwa sababu kuna potential client.
Wewe itisha hao traders wote. Mimi am very ready, very ready to do it.
Mimi hadi wakihappen wawili tutafanya.
Aya.
Na tukihappen hao wase tutawannounce. Mimi niko na media ambao wanaweza nipostie hiyo kitu.
Haina shida.
Naifanya nini? But tuta change game.
Ndio hiyo sasa bro. Sawa.
So guys, nilikuwa napiga na story. Make sure like umenfollow make sure like umefollow the Pluto Bulletin, then TikTok na kuanga around the table, then make sure like umemfollow huyu. Kama unahisi kuwa every forex trader ambayo nime have interview na yeye, unahisi kama huyu anaweza kusaidia, enda tu ambie account management ama kitu kama hiyo. Mimi sitakwambia oh, this is the best, this is the best, no. Wewe ndio unafaa. So guys, we are out.